La sita, mahusiano chanya ya familia, positive relationship among the family. Lazima hiyo nayo iwepo kwenye familia, mahusiano chanya ya wanandugu kwenye familia. Baba awe sababu ya mahusiano ya familia, ajenge umoja na mshikamano wa familia, asimamie hali ya kiroho katika familia, yaani uhusiano wa Mungu uwepo katika familia vizuri, yaani asimame kama alivyosimama Ayubu kwa nani? No, nani? Yoshua, eh? Anaambia hebu chagueni leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Kwa lazima uwe chachu ya mahusiano, na hii utakuja kuiona utakapokuwa na watu rika tofauti tofauti, utakuja kugundua. Kwa mfano, unaweza kuwa na watoto wa kiume na wa kike pale pale, wanakaa moja, wanaoga bafu moja, wana share choo moja, eh? Wana exchange ya namba, hmm? Haya, unajua mambo haya yanaweza kuona kama ya kawaida, lakini ngoja yafike wakati fulani utagundua, aha, kumbe hapa usipoangalia unaweza ukajikuta ule uhusiano chanya unaharibika, unaegamia upande mwingine, alafu kumbe unaanza kuharibu huku na huku, alafu huku na beba, unakuta umeshaharibu. Haya, unakaa nao alafu wote sio wa uzao mmoja, utajuaje kwamba kashikaji kamempiga mstari huyu? Utajuaje? Hmm? Wengine unakuta wakiambizana, mimi nikienda kwa wewe jifanye naenda chooni, alafu nakutana sehemu fulani tunafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kutengeneza uhusiano kama huo, baba kama baba, elewa hii ni nguzo yako wewe ya kusimama wewe katika kuirekebisha na kuifanya isimame vizuri. Kama tunaamua kutembea na Mungu vizuri, Yoshua 24 mstari wa 15 utaisoma hiyo, inazungumza habari ya namna ya kumtumikia Bwana, yaani mahusiano ya mume kwa Bwana, ya mema, mahusiano mema kwa Bwana. Utaangalia hapo, yaani unajifunga mkanda, hata kama ije changamoto, lakini mimi na familia yangu, mimi na nyumba yangu tunabaki tunamtukuza Mungu. Yaani unachangia mahusiano ya ndugu walioko pale yawe chanya, lakini na mahusiano ya kimungu yawe chanya pia vile vile na hivyo unaweza ukakaa vizuri ukasimama na ukaimudu hii nguzo ya sita kama baba katika biblical ama kibiblia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunaenda sasa kuangalia nguzo ya mwisho, alafu tuangalie kama kuna swali, alafu baada hapo.